إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, ndugu Waislam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza najihusia nafsi yangu kisha nafsi zenu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika waliofuzu pakubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni kutekeleza kikamilifu maamrisho yake na kuepuka yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu si kwa mavazi ama madhahiri ya mtu vile alivyo, bali ni siri yako na Allah subhanahu wa ta'ala, kiwango gani ambacho kwamba wewe watekeleza yale uliowajibishwa kuyatekeleza na kuepuka mbali kabisa yale aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kufaulu ni kwa wao, na kufaulu si jambo lingine, ni kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, katika khutba yetu ya leo tutazungumzia miongoni mwa maradhi ya nyoyo. Maradhi ya nyoyo ni mingi sana, na ukisikia maradhi ya nyoyo huenda mtu labda akafikiria kwamba yampasa yeye kwenda kuona daktari ama specialist wa moyo. Tunapokusudia sisi ni maradhi ambayo kwamba ni madhambi ambayo mwanadamu Subhanahu wa Ta'ala anayoyaficha ama madhambi hayo yafichika katika nyoyo za wanadamu. Kwa hiyo Muislamu ni afanye juhudi kubwa kutakasa moyo wake na kupambana vikali sana kuweza kuusafisha moyo wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo mahali anapopaangalia. Mwenyezi Mungu la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu wala mali zenu. Mwenyezi Mungu mahali anapopaangalia ni moyo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, nasema waalamu ayuha alahbabu anna min ahammi ma yanbaghi an tubdhala bihi aljuhud, jambo ambalo kwamba mwanadamu lazima atilie bidii sana na kutumia wakati wake mwingi katika kujiweka sawa, si lingine huwa ilaju alqulub, ni kuzitibu hizi nyoyo, wasayu lisihatiha, kufanya bidii kwamba zikae hali nzuri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ziwe salama, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ipokea kwa Nabiiullah Ibrahim akimwomba Mola wake, wala tuhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banin illa man ata Allaha biqalbin salim. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea kwamba Ibrahim amuomba Mola wake kwamba asimfedheheshe siku ambayo kwamba hayatafaa mali wala watoto isipokuwa yule aliyekuja na moyo wake uko salama, moyo wake uko safi, moyo wake uko tahara, haukuficha mambo ambayo kwamba ilikuwa ni maovu ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima tujitolee pakubwa na kufanya juhudi kubwa katika kuzitengeza hizi nyoyo zetu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, wadhalika lima fil qalbi min makanati fil Islam, huu moyo una cheo kikubwa sana katika Uislamu, una daraja kubwa sana kama tulivyoelezea kwamba ndipo mahali anapoangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndipo mahali ambapo tauhid, kumpwekesha kwako Mwenyezi Mungu, ukweli wako wewe wa kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo unapojulikana katika moyo wako. Mtu aweza kudhihirisha Kwa kutekeleza ibada za dhahiri, lakini kwenye moyo wake ameficha mambo maovu sana. Kumbe ni mshirikina mkubwa, ama ana madhambi makubwa, chuki na hasad na mengineyo. Kwa hiyo ndipo mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapopangalia tauhidi, ndipo inapokaa imani ya mja na ikhlasi yake ndipo inapokaa katika moyo wake. Kwa hiyo Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu na mali yenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, yuangalia nyoyo zenu na matendo yenu. Asema Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-a'malu tatafadalu inda Allah bitafaduli ma fi al-qulub, nyoyo za waja, amali za waja huwa na daraja na ubora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kiwango cha ubora ya ile amali ambayo kwamba iko katika moyo wa mja. La bikathratiha, Mwenyezi Mungu haangalii wingi wa amali unayoitenda na namna unayoitenda, bal biquwwati da'i, yuangalia ule msukumo katika moyo wako katika kuitekeleza ile amali, wa sidqi alfa'il, na ukweli wa utendakazi wako, wa ikhlasihi, na ikhlasi yako katika kuitekeleza ile amali, wa itharihi Allah ala nafsihi, na kwamba yeye ameifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii umefanya ungi kiasi gani wa amali yako, angalia uzuri wa ile amali ulioitenda. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ameumba uhai na mauti, si lingine ni kwamba atuonje sisi na kutupa mtihani sisi, ni nani atakayefaulu, ayyukum ahsanu amala, ni yupi atakayekwenda na amali nzuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amali nzuri haiangaliwi ungi, yaangaliwa namna gani umeitekeleza kwa namna anayoridhika nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikhlasi yako na ukweli wako, na vipi umeitekeleza kama vile alivyotaka ama alivyotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amali haiangaliwi ungi, huangaliwa uzuri na msukumo wako na ukweli wako ndani ya moyo wako kwa namna gani. Kwa hiyo vile vile Abu Huraira akasema, alqalbu malikul a'dha, huu moyo ni mfalme wa viungo. Wal a'dha junudu, viungo ni wanajeshi wa yule moyo. Moyo ndo hupelekesha vile viungo, na viungo husikiza amri ya mfalme wake ambao kwamba ni moyo. Fa idha taba almalik, yule mfalme siku zote akiwa ni mwema ni mzuri, tabat junuduhu, na wale wafuasi wake na wanajeshi wake watalingana wawe ni wema kutekeleza ambayo kwamba ni mazuri. Fa idha taba almalik, mfalme akiwa mzuri, tabat junuduhu, wafalme wake watakuwa wazuri. Kwa hiyo moyo wako ukiwa ni mzuri, umeusafisha, umeutakasa, ikhlas, tauhid, kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeondosha takataka katika moyo, huna chuki wala hasad na mengineyo. Kwa hiyo basi na viungo vitatekeleza yale ambayo kwamba ni mazuri. Wa idha khabutha almalik, mfalme akiwa muovu, kiongozi akiwa mbaya, basi vile vile khabutha junuduhu, wanajeshi wake watakuwa waovu, wachafu. Kwa hiyo moyo ukiwa mchafu ndiyo yatadhihiri katika viungo vya mja na matendo yake yale ambayo kwamba ni maovu. Kwa hiyo tufahamu ndugu Waislamu, fasalahu alqalbi, kutengea kwa moyo wa mja, wa fasaduhu, na kuharibika kwa moyo wa mja, yastalzimu salahu jasad wa fasaduhu, yapelekea ama yalazimu kutengea kwa mja, na ule moyo ukiharibika yapelekea kuharibika kwa huyu mja. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tujibidiishe sana katika kuzitengeneza nyoyo zetu. Tukiweka wazi zaidi na bali insanu ala nafsihi basira, mtu ajiangalie nafsi yake zaidi, na kila mtu ajielewa yale anayozungumza yeye yuko mahali gani. Asema vile vile akielezea habari za moyo, anna an-nafsa al-bashariyya, hii nafsi ya mwanadamu, tukhfi tahtaha min al-amrad, Huficha chini yake maradhi mengi, wal afati, na maafa mengi, washururi, na mashari mengi unayajua ni wewe mwenyewe, wal khaba'ith, na uchafu mwingi. Walidha fahamu ndugu Muislamu kwamba famina alkhairi, katika bora ubora zaidi ama katika khairi kubwa, walfalahu, na mja kufaulu kwake, an yudawi hadhihi al-amrad, afanye bidii kuyatibu maradhi kama haya. Wa min ashar, ni shari kubwa sana kwa mja, wal khayba, na kupita patupu, pengine asipate lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, an yatrukaha, ayache nafsi yake, hatta tuashisha ala qalbihi, yale machafu na maovu yawe ni yenye kumtawala katika moyo wake, fatufsidahu, ukauharibu ule moyo wake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu mwenye kuutakasa moyo wake, wa qad khaba man dassaha, na amekhasirika, amepita patupu yule mwenye kuuharibu moyo wake. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana mja kuutengeneza na kuweka sawa na kuusafisha moyo wake na nafsi yake. Na katika dua ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba sana akisema, waqini sharra nafsi, akimwomba Mola wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na unilinde mimi na uniweke mbali na mimi na shari ya nafsi yangu. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile Mtume akisema, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Kwa hiyo mja ataka asighurike na matendo anayotenda, ataka awe ni mwenye kutakasa moyo wake na kumwomba Mola wake amweke barabara iliyonyoka, asitoke katika barabara ambayo kwamba ni sahihi. Moyo umeficha mambo mingi sana, ujaribu kusafisha moyo, ujaribu kujiweka sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndipo mahali atakapopangalia siku ya Kiyama. Kwa hiyo maradhi ya moyo ni mingi sana kama tulivyogusia. Tutagusia jambo moja ambalo kwamba ni katika maradhi makubwa na huu mujtama. Lau kwamba watu wangeweza kuondosha ugonjwa kama huo, watu wangeishi kwa amani na mapenzi na kusikizana na kushikana. Lakini huu ugonjwa umejaa katika jamii zetu za Kiislamu. Tumetupa mbali yale mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale waliokuwa wakiyafanya sahaba zake. Nitazungumzia ugonjwa wa anania. Anania ni ubinafsi, mtu kujiona yeye ndiye anayefaa tu kupata, wala hamfikirii mwingine, bila kuchunga sheria wala kanuni wala akhlaqi wala desturi za watu. Kwa hiyo ndugu Waislam, anna al-insan, hii tabia ya anania, mtu kujiangalia yeye tu na kujipendelea nafsi yake tu, ubinafsi tu, kwamba anna al-insana la yara illa nafsahu, haoni isipokuwa ajiona nafsi yake peke yake, wala yahtamu illa bishakhsihi, ajiangalia yeye shakhsia yake peke yake na nafsi yake, wa maslahatihi, na maslahi yake, hazingatii wengine. La yurai liadabi, hachungi adabu za dini yake wala adabu zozote ambazo kwamba za kiubinadamu, wala akhlaqin wala nidhamin wala qanun, hachungi adabu wala akhlaqi wala nidhamu wala kanun. Yeye ajifikiria nafsi yake kwa namna yoyote itakavyokuwa bora anufaike yeye, hajali mengineo. Kwa hiyo jaa alislam, Uislamu ulikuja limualajat hadhi alkhuluq aldani aldhamim alkhabith, ilikuja kuondosha na kutibu ugonjwa kama huu. Katika wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomuhusia Abu Huraira radhiallahu anhu, alimuhusia nyasia nyingi, lakini tutagusa pale ambapo leo tukazungumzia Mtume alipomwambia wahibba lighairi, na umpendelee mwenzako ma tuhibbu linafsik, yale unayopendelea nafsi yako. Aha, takun mu'mina, ndipo utakapokuwa mu'min wa kweli kweli. Mpendelee ndugu yako Muislamu yale unayojipendelea nafsi yako, basi wewe utakuwa mu'min wa kweli kweli. Waqala sallallahu alayhi wasallam, vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yu'minu ahadukum, hajawa na imani mmoja wenu. Haimaanishi ni kafiri, imani yako haijakamilika, haijawa ya kikweli kweli.
Hatta yuhibba li akhihi, mpaka mmoja wenu ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsihi, yale anayoyapendelea yeye nafsi yake. Unalolipenda wewe mpendelee ndugu yako Muislamu. Unaloliona hili ni dhara hulipendi, usifurahie limfikie ndugu yako Muislamu, kwa sababu Waislamu ni kitu kimoja, ni ndugu moja, ni mwili mmoja. La kumfurahisha yeye liwe lenye kukufurahisha wewe, la kumdhuru yeye ama la kumuudhi yeye liwe ni lenye kukuudhi wewe. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Mutaffifin, wailun lilmutaffifin, adhabu kali ni ya wale ambao wenye kufanya tatfif, wenye kupunguza punguza na kujipendelea pendelea wao wakati wa kupima. Alladhina idha iktalu ala nnas yastawfun, wao wanaponunua kwa watu wakawa wapimiwa wao vile vitu, ikiwa kwa mikebe, kwa mizani, kwa futi, kwa mita, kwa lolote, ikiwa kupima ardhi, ni kupima mbegu, ni kupima chakula, ni kupima nguo, kwa namna yote. Wanaponunua kwa watu wao wataka kupimiwa kamili, isipungue kabisa. Wa idha alladhina idha iktalu ala an-nas yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini kama wao ndio wanaouza wanaopimia watu, huwa ni wenye kupunguza punguza, mizani isifike vizuri ama vipimo visifike vizuri. Hii yote sisi twaona ni adhabu kali kwa wenye kupima basi kidhahiri yake, lakini ni kwamba hii hapa ndani kuna sifa ya ubinafsi, mtu kujipendelea nafsi yake. Kuna watu ambao kwamba wao wakitaka kukuuzia kitu chao wewe huwezi kukinunua kabisa. Pengine yeye amenunua kwa 50, yeye ataka kukuuzia 200, washindwa hata kukinunua, ukinunua namna gani? Lakini pindi yeye ataka kununua kwako, umemwambia hiki ni shilingi 100, ipo katika biashara mtu kutaradilia na kubageni kwamba apunguziwe bei, hiyo haina shaka. Lakini yeye ataka akukamue mpaka yule ambaye kwamba akuuzia ni kama ambaye amekupa kwa hasara ama amekupa hakupata kitu, na wewe pengine umeondoka umepewa kile kitu, lakini mwenye kukuuzia roho yake muuma kwamba aona kama hakuna kitu amefanya. Si katika tabia nzuri za Uislamu. Uislamu umekataza tabia kama hizi. Jarir bin Abdullah, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amekuja kwa bwana mmoja yuwauza punda. Akamuuliza, wauzaje huyo punda wako? Akamwambia, mimi nauza kwa dirham 200. Jarir bin Abdullah amwambia, mimi naona punda wako astahiki ya zaidi ya hivyo wewe unavyosema. Akamwambia, basi nipe 300. Mwenye punda akamwambia, basi nipe 300, bwana 200 haitoshi. Angalia hapa kuna picha gani? Jarir bin Abdullah amwambia, mimi naona bado punda huyu astahiki zaidi ya hiyo 300. Amwambia, basi nipe 400. Amwambia, mimi naona astahiki zaidi hapo, mpaka akafika 800. Mpaka mwenye kuuza mwenyewe ambaye aambiwa kwamba wewe hastahiki, astahiki zaidi ya hiyo, amekuwa mkali kwamba nipe hiko ulicho nacho, hiyo 800 unitosha mimi. Kwa hiyo ame 200 mpaka Jarir bin Abdullah amefika 800. Lengo iwamfikiria yule ndugu yake, amnufaisha yule ndugu yake Muislamu. Haya ni mafunzo lazima tuyasome. Kwa hiyo kama mtu mwenzako ametaka kitu ama umetaka kununua kitu kwa mwenzako, ipo ile kutaradhiliana na kubageni upunguzie, lakini usiwe ni mtu mwenye kukamua mtu mpaka pengine waondoka ama umeuziwa na yule aliyekuuzia adhikika, aona kwamba hakuna kitu amefanya. Lakini wewe unapotaka kumuuzia mtu kitu chako hakinunuliki, mtu hawezi kununua kutoka kwako. Kwa hiyo si katika tabia za Uislamu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wailun lilmutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'adhim. Hawadhani kwamba wao kuna siku ya Kiyama watakaofufuliwa, watakaosimamishwa mbele ya Mola wao. Ndugu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataja aya zingine kuonyesha mapenzi ya masahaba ilipotokea hijra ya Waislamu kutoka Maka kwenda Madina. Tunaona mapenzi na ule undugu na kila mtu kumpendelea ndugu yake. Lau kwamba watu wangeishi namna hiyo ama kupendana namna hiyo, basi hii miji yetu na mujtama yetu ungejaa amani na usalama na mapenzi. Asema, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Masahaba Muhajirun walipogura kwenda Madina hawana chochote, wamegura na imani yao tu, wameacha shughuli zao, wameacha majumba yao, wameacha mambo yao. Mji ambao kwamba wewe ulikuwa ukiishi kutoka ni mdogo, leo enda mji ambao kwamba wewe ni mgeni, hujui utaanza wapi utamaliza wapi. Lakini undugu na mapenzi yaliyokuwa baina yao, maansari wakawapokea ndugu zao wa kutoka Maka. Mtu akawa ana nusu, ana mali yake, yuko tayari kumgawanyia nusu ya mali yake ndugu yake muhajiri aliyetoka Maka. Kisa ambacho kwamba mtu ataona ni mambo hayawezekani, lakini yalikuwa ni hivi. Saad bin Rabi amwambia Abdurrahman bin Minna, wake wawili hawa, chagua mmoja ambaye kwamba wewe wamuona amekupendeza, mimi nitamtalika, akimaliza eda wewe utamuoa. Haya, hiyo ndo hali ambayo kwamba masahaba waliokuwa. Kwa hiyo hata kama hatuwezi kuwafikia hao, lakini tujaribu kiasi kikubwa kuchunga yale mashairi na ile hali ya wenzetu. Mara nyingine mfikirie na yeye ndugu yako, usijifikirie nafsi yako peke yake. Kisa cha Uthman vile vile tukielezea Uthman radhiallahu anhu walipokuwa pameingia njaa ndani ya Madina, ukame, hakuna chakula, ukaja msafara wa ngamia 1000. Watu hawajajua kama ni msafara huu haya mali yamechukuliwa na Uthman. Uthman radhiallahu anhu, wale matajiri ama wafanyabiashara wa Madina wamezingira ule msafara, yale mali kila mtu ataka kununua. Watu wahitaji chakula, hapana chakula, ajua tutauza kwa bei ambayo kwamba ni nzuri. Kila auliziaye ya nani akamwambia Uthman. Uthman ambaye tuuzie, asema mimi tayari kuna ambaye kwamba nimemuuzia kwa mara 10 ya ile ambayo kwamba mimi nimenunua. Wakashangaa, nani atakayeweza kununua mali wewe uinunue kwa 100, kisha kuna mwingine tayari ainunue kwa 1000, ataiuza vipi? Lakini kumbe Uthman anachokusudia yeye amefanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya biashara na Mwenyezi Mungu, moja Mwenyezi Mungu kukulipa kwa ngapi? 1 kwa 10, ama ziada ya hapo Mwenyezi Mungu akitaka pia hukupatia. Kwa hiyo Uthman akachukua mali yale, hakusema mimi nitauza, watu wana shida na chakula hakuna, mimi nitauza nipate faida nzuri. Achukua mali yale Uthman awagawanyia wale wahitaji na wale mafakiri wa Madina. Hivyo ndivyo walipokuwa masahaba za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu Muislamu, lau kanat, ingekuwa hadhihi akhlaqul muslimin, hizi ndizo tabia za Waislamu katika siku zetu hizi, zama zetu hizi, la shaa al-amnu, amani ingepatikana na mapenzi yangepatikana, watu kushikana na watu lau kwamba wangetenda matendo kama haya, la qudhiya ala kathiri min almunkarat, tungeweza kuondosha maovu mingi na machafu mingi na mizozo mingi ikaondoka baina ya watu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li ahadi ashabi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia mmoja katika masahaba zake, atuhibbu aljanna, je, wewe wapenda pepo? Sahaba wake akamjibu, faqala na'am ya Rasulullah, ndiyo mimi napenda pepo. Faqala fa ahibba li akhika, mpendelee ndugu yako, ma tuhibbu li nafsika, kama unavyojipendelea nafsi yako. Kwa hiyo ndugu Islam, ni lazima sisi tuwatendee wema na kuwafanyia maarufu ndugu zetu Waislamu, lolote ambalo kwamba ni zuri, ikiwa ni katika mali yako, ni katika mazungumzo yako, ni katika maneno yako, ni katika jambo lolote, jaribu kumtendea wema ndugu yako Muislamu kiasi unachoweza. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hajaamini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu kile anachokipendelea nafsi yake. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd.
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur al-mujahidin wahfaz al-musafirin. Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin, kun lahum mu'inan wa nasira. Allahumma farrij humumahum, Allahumma dawi mardahum, Allahumma afi mubtalahum. Allahumma hadha ad-du'a minka al-ijaba wa ilayka at-tuklan, wa la hawla lana wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma dammir kafara wal mushrikin, dammir diyarahum wa mazziq jam'ahum wa shattit shamlahum wa farriq kalimatahum. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اهدنا واهد بنا واهد أولادنا وأولاد جميع المسلمين، اهدنا واهد شباب المسلمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.